Karibuni tena katika kipindi hiki cha Kodi Kiganjani. Kipindi kilichopita tuliangazia mambo mengi sana, lakini ningependa kuweka msisitizo katika wajibu wa serikali kuhusiana na mambo mazima ya kodi zinazokusanywa kutoka kwa wananchi, lakini pia wajibu wa wananchi katika masuala ya kulipa kodi. Tulikumbushana kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha fedha ambazo zinakusanywa kama kodi kutoka kwa wananchi zinatumiwa vizuri kadri inavyowezekana, zinatumika kwenye matumizi ambayo kwa kweli ni lazima yatumie fedha hizo. Hata hivyo, serikali ina wajibu wa kutoa taarifa au ripoti juu ya mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na kodi ambazo zimekusanywa. Kwa kufanya hivi, tunatengeneza jamii au taifa la watu ambao watakuwa na utayari wa kulipa kodi bila kulazimishwa au bila kutumia nguvu yoyote, kwa sababu wananchi watakuwa wanaona mambo ambayo yanafanywa na zile kodi wanazokuwa wanazilipa. Lakini pia tulitazama wajibu wa mwananchi au mlipa kodi wa kawaida. Tukasema mwananchi ana wajibu wa kulipa kodi kwa usahihi kama inavyotakiwa bila kukwepa au bila kutumia njia mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea asilipe kodi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu, wajibu wa mfanyabiashara yeyote, wajibu wa mtu yeyote ambaye anapata mapato, wajibu wa mwekezaji kuhakikisha kwamba analipa kodi kama ambavyo inaelekezwa na sheria za mapato. Amini sheria za kodi. Siku ya leo tena tutaenda kuzungumzia kuhusiana na ni nani anapaswa kulipa kodi. Nani anapaswa kulipa kodi? Tumekuwa tukiangalia utangulizi tu wa mambo mbalimbali kuhusiana na kodi, lakini leo tutaenda sasa kuanza kuangalia ni nani anapaswa kulipa kodi. Yaani ni sifa zipi zinazoonyesha mtu huyu au kampuni hii au taasisi hii au shirika hili linapaswa kulipa kodi. Ni sifa zipi? Ukiangalia katika kifungu cha 4 cha sheria ya kodi ya mapato, sheria inasema kodi itatozwa na itapaswa kulipwa kwa kila mwaka wa mapato kwa mjibu wa sheria za kodi na mtu yeyote mwenye sifa zifuatazo. Kwamba kodi itatozwa na itapaswa kulipwa kwa kila mwaka wa mapato kwa mjibu wa sheria za kodi kwa mtu yeyote mwenye sifa zifuatazo. Kuna sifa nyingi hapo sasa zimetajwa, lakini kabla hatujaanza kuziangalia, ni wazi kwamba sheria inatuambia kwamba kodi itakuwa inapaswa kutozwa na kulipwa kwa kila mwaka wa mapato. Kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba kodi ya mapato ya mwaka fulani uliopita haiwezi ikawa kodi ya mapato ya mwaka huu. Kwa ni vizuri zaidi kuelewa huu mwaka wa mapato, kwa sababu ndio unatuongoza kujua kodi ambayo ninapaswa kulipa kwa kipindi husika. Kwa mfano, mwaka wa mapato wa 2024 kama ulilipa kodi hiyo haikufanyi mwaka 2025 usilipe kodi, kwa sababu ni miaka tofauti ya mapato. Hata hivyo, kadiri mwaka wa mapato unavyokuwa unaisha, unakuja mwingine, vivyo hivyo mtu anapaswa kuwa na obligation, anapaswa kuwa na wajibu wa kulipa kodi. Kwa mjibu wa kifungu cha 20 cha sheria ya kodi ya mapato, mwaka wa mapato kwa lugha rahisi umeelezewa ni ile kalenda hii, ule mwaka wa kalenda huu wa kawaida ambao tuko nao, ambao tunazoea kuhesabu miaka Januari, Februari mpaka Disemba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 12. Hicho ndio kipindi cha kawaida, hicho ndio kipindi cha kawaida kinachoelezea kalenda hii au mwaka au mwaka kwa mjibu wa kalenda. Kwa hicho ndicho kipindi ambacho kinazungumzwa kama mwaka wa mapato. Kwa hiyo kiufupi, mwaka wa mapato una sifa ya kuwa na miezi 12, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12. Kipindi cha miezi 12 tunasema kwa mujibu wa sheria za kodi huo ni mwaka wa mapato. Japokuwa sio lazima mwaka wa mapato uwe sawasawa na huu mwaka tunaohesabu kwa kalenda, kwamba iwe ni Januari mpaka Disemba. Mwaka wa mapato unaweza ukaanza hata mwezi wa 4, tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka fulani mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka mwingine. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa na mwaka wako wa mapato ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 4 2024 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 2025. Ukihesabu hiyo ni miezi 12, lakini sio ile kalenda hii ya kawaida. Ni mabadiliko tu ambayo yanaweza yakafanyika kutokana na uhitaji na Commissioner General anaweza akapewa notice, amini akaandikiwa kama unahitaji kubadilisha mwaka wa mapato akaandikiwa. Baada ya kuandikiwa naye atajibu kwa maandishi kama amekubali kutokana na sababu mbalimbali ambazo nakuwa umezieleza au kampuni inazokuwa imezieleza. Lakini pia mwaka wa mapato sheria inaruhusu unaweza ukawa extended, yani unaweza ukaongezwa kwa kipindi cha miezi 6 mbele, badala ya miezi 12 ikawa miezi 18 kutokana na sababu mbalimbali tu ambazo kamishna anaweza akaelezwa, na baada ya kuelezwa kwa njia ya maandishi akaona zina tija. Kwa hiyo anaweza akaruhusu mpaka miezi 18. Lakini pia kipindi cha mwaka wa mapato kinaweza kikapungua kwa sababu mbalimbali mpaka miezi 6. Kwa kamishna tu akielezwa kwa maandishi, akaombwa, akaelezwa sababu na sababu akazielewa, sheria inaruhusu kwamba ana uwezo wa kufanya hayo mabadiliko. Lakini kwenye hali ya kawaida mwaka wa mapato ni kipindi cha miezi 12. Ni kipindi cha miezi 12. Sasa kuna vitu mbalimbali, mfano kwa kampuni ambazo sio za Kitanzania lakini zina operate tu ndani ya Tanzania. Hao mwaka wao wa mapato kwa mujibu wa sheria ya kodi unapaswa kuwa sawa sawa na mwaka wa mapato sawa sawa na mwaka wa mapato wa ile parent company, ile kampuni mama. Labda kama mna kampuni Tanzania lakini ni kama branch tu, lakini kampuni kuu iko labda Kenya. Nyinyi mnapaswa kufata ule mwaka wa mapato wa ile kampuni ambayo ni kubwa, kampuni ambayo imewazaa nyinyi ni kama branch. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye kuhusiana na mwaka wa mapato, amini kuhusiana na mwaka wa mapato. Lakini kiufupi tuelewe hivyo. Lakini jambo la pili, kabla hatujaanza kuziangalia hizi sifa, lazima tuelewe maana ya mtu au person. Hilo neno linatajwa sana kwenye sheria za kodi, person, person, person. Na Kiswahili cha kawaida ni mtu. Lakini sasa kwa muktadha wa sheria za kodi, person anayetajwa hapa sio mtu tu kama mimi. Ni kweli ninaweza nikawa ni mtu, natural person, mtu wa kawaida, binadamu, lakini pia hilo neno linamaanisha entity, yani chombo chochote ambacho kinatambuliwa kisheria, kina wajibu wa kisheria. Neno hilo pia linaweza likamaanisha person. Kwa mfano, makampuni yote yanatambulika kisheria, taasisi zote zinatambulika kisheria, mashirika yote yanatambulika kisheria, partnership au watu ambao mnakutana pamoja kwa lengo la kufanya biashara, lakini baada ya kufanya biashara mnagawana faida, lakini pia mkipata hasara mnagawana hasara, na mmesajiliwa kule BRELA, mnajulikana kama partnership na mna utambulisho wenu, ile namba ya utambulisho wa mlipa kodi kama partnership. Yote hayo yanaweza yakatumika kulifaa neno person au mtu. Kwa hiyo tukisema mtu kwa maana ya sheria ya kodi, ninakuwa namaanisha mambo mengi. Ni binadamu wa kawaida kama mimi na wewe hapo, lakini inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni shirika, inaweza ikawa ni partnership, inaweza ikawa ni trustees. Zote hivyo vyombo vyote hivyo ambavyo vinakuwa na wajibu wa kisheria, hili neno likitajwa linakuwa linamaanisha mambo hayo yote.